Nafikiri mimi umeleta matokeo kwa sababu hii GPE vile nilikuwa nimesema hapo wakati tulikuwa naongea kwa lugha ya Kizungu, sio mara ya kwanza. Hii sasa ni replenishment ama ni kujazia ile pesa ambayo imekuwepo hapo awali. Na vile nimesema ni ya kwamba pesa za kwanza zile ziliingia kwanza zimesaidia nchi kama Kenya. Tumepata kutoka hiyo kipindi cha kwanza zaidi ya karibu shilingi bilioni 11 imeingia Kenya. Umesikia vile rais wa Malawi amesema hata nchi yake pia imefaidika kwa sababu ya pesa za GPE. Kwa hivyo kuwa hapa, kuwa tumesanyana kama nchi za mataifa mbalimbali za ulimwengu kuja kusema ya kwamba huu ni mradi mzuri, tungependa tena tuongeze hiyo pesa na ndio tuweze kuendelea na kuhakikisha ya kwamba mambo ya elimu inapawa kipaumbele. Mimi nafikiri tumeweza kutimiza yale ambayo tulikuwa tumekuja hapa kutimiza.
Na COVID-19 imeathiri vipi masomo ya watoto wetu?
Well, of course, sio tu Kenya lakini dunia mzima imeathiri. Tumeona mashule ikifungwa, tumeona watoto wengi ambao kwa sababu ya mashule kufungwa, kuna kwingine tumeona shida kama za watoto wachanga kupata mimba, tumeona kwingine shida ya wengine kuolewa mapema. Na sasa jukumu ambalo tuko nalo ni kuhakikisha ya kwamba hawa watoto wote tunawasanya na tunahakikisha ya kwamba wamerudishwa kwa mashule waweze kutimiza elimu yao na ndio waweze kujimudi siku za usoni. Na COVID kweli imetupiga, imetugonga vibaya, lakini sasa jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba sasa wakati watoto wanarudi shule tuhakikishe ya kwamba hakuna mmoja mtoto ambaye atawachwa nje, na ndipo pesa kama hizi zitaweza kutusaidia kuhakikisha ya kwamba watoto haswa wasichana wameweza kurudi kwa masomo yao.
Juhudi za watafiti kukabiliana tuseme hivyo na janga hili la COVID Kenya zimefika wapi nchini Kenya?
Institutes kama KEMRI ambazo zinafanya utafiti na wanashirikiana na nchi zingine. Hata vile nimesema, hata walikuwa wameungana pamoja na Oxford University na wengine kufanya ama kufanya research kwa hii dawa ya AstraZeneca. Lakini shida sio ya kwamba hatuwezi kufanya research hiyo. Shida ambayo tuko naye na ambaye sasa tumeamua ya kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba tumepambana naye ni shida ya kutengeneza hizo madawa. Na sasa mwelekeo wetu sasa ni kuhakikisha ya kwamba hatutafanya tu utafiti, tunataka kuhakikisha pia ya kwamba tukiufanya hizo madawa na zinatengenezwa kwetu, na ndio tena tusiwe tunaagiza madawa. Tumefanya utafiti pamoja, tumefanya research pamoja, lakini wakati dawa iko tayari sisi ndio wa mwisho kupata. Tumesema hapana, sasa tunataka tuendelee kusaidiana kwa research, lakini pia tuhakikishe ya kwamba ikija wakati ya kutengeneza madawa tunahakikisha pia hayo madawa yanatengenezwa kwetu nyumbani.
Ni suluhu ipi unayo kuhusu deni la Kenya ambalo laendelea kuongezeka?
Mimi nasema ya kwamba hakuna wakati Sophie, ambapo Kenya imewahi kukosa kulipa deni yake, na hakuna wakati ambapo imefika wakati ya kulipa deni na Kenya imeshindwa kulipa deni. Kwa hivyo sisi hatuna shida ya deni, na lugha ya kusema ya kwamba nchi iko na deni, kweli iko na deni, lakini hakuna nchi dunia mzima ambaye haina deni. Hapa ambapo tuko, ukiangalia deni yao kulinganisha na GDP yao, deni yao ni karibu 80-90%. Enda Amerika hata ni zaidi ya 100 ya GDP yao. Enda Japan ni almost 120%.
Hakuna nchi ambaye haina deni. Lugha ile ambaye tungekuwa tukitumia ni ya kwamba hiyo deni tukiichukua tunaitumiaje? Sisi hatuchukui deni kulipa mishahara. Deni ambaye tunaichukua ni ya kujenga barabara, mabawa ya maji, ya kujenga reli, ya kuweka stima kwa wananchi, ya kuongeza generation, ya kujenga bandari, ya kujenga mashule, mambo ambaye nchi yetu inahitaji.
Lakini baada ya uchaguzi uliopita ulisema lengo lako kubwa ni kuunganisha Wakenya. Umeridhika na kazi yako hasa?
Mimi nimeridhika na kazi yangu na nataka kushukuru wote ambao tumesaidiana pamoja nao, na ndio narudia tena, wengi hawajui yale ambaye yalikuwa karibu kutokea mwaka wa 2017 na ile tension ambayo ilikuwa kwa taifa letu baada ya uchaguzi wa 2017, kwa sababu hata kama sisi tulishinda, bado kulikuwa sehemu karibu 45% plus ya nchi ambayo ilikuwa imepigia upande mwingine, na kulikuwa tension kubwa sana, na wengi hawaelewi ama wamesahau kwa sababu ya ile amani ambayo ilipo. Lakini mimi nikaonelea ya kwamba siwezi nikubali hiyo tension iendelee, tuteleze vile tuliteleza mwaka wa 2007. Nikasema siwezi kusimama kama rais nione nchi hiyo ndio direction inatembea na nanyamaza tu ati kwa sababu nasema ama najigamba nimeshinda. Na nikasema mimi nitawatafuta wale ambao tulikuwa tunashindana na wao, tuketi tujadiliane vile nasema, vile ulikuwa unaniuliza, vile mimi na encourage hata nchi za Ethiopia na wengine waketi wajadiliane, na tukajadiliana na tukapata mwelekeo ambao umeleta amani, ambao umeleta umoja, ambao umeweka wananchi pamoja, na miaka hiyo yote hatujakuwa na tatizo. Na ndipo nasema memory yetu kama Wakenya saa ingine inakuwa short, wanasahau yale ambaye yangetokea kama hatungekuja pamoja. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba kama kuna kitu mimi nina hamu sana kuacha nyuma, ni kuacha nyuma nchi ambaye ipo pamoja, nchi ambao viongozi watachaguliwa kulingana na maono yao na fikira zao, lakini sio kabila yao, nchi ambayo kila kura itamata. Na ndipo unaona tukisukuma mambo haya ya BBI, na kila Mkenya atakuwa anaweza apate haki yake pahali popote alipo, awe Mombasa, awe Isiolo, awe Magadi, awe Kiambu, awe Kisumu, kila Mkenya awe anaweza apate haki yake kulingana na ugawaji wa pesa kisawa, na kura ya kila Mkenya iwe sawa na ya mwenzake.
Nimeshika una.
Na hiyo ndio suluhu ya kuhakikisha ya kwamba tuko na amani ya kudumu na ambayo itatuondoa kwa hii tabu ya ugomvi wa kila miaka 5.